Mrefu atakuja hapa kwa ajili ya kutuonyesha vazi la ubunifu au creative wear. Mimi naitwa Esden nikisaidiana na Happy DJ.
From the first time that I set my eyes on you, baby, I was stuck on you. Come on me, I come for you. Nobody come for you. One for you. When you inside world, two sets for you. Looking like a dream come true. 'Cause you make my dream come true. Baby, I'll stand by you, with you. Girl, you are my one, my only. Girl, you are so warm, my romantic. Come and Mr. Romantic. Come and make you feel good, you're romantic.
And that is contestant, a professional of accountants. The beautiful dress I'm wearing this night is designed by Wintoa. Thank you and welcome. Welcoming the contestant.
Businesswoman and international model. Thank you. Welcome.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Elizabeth Ulaya. I'm 22 years old.
Kalinga, au sio? So, sasa hivi kinachofuatia itakuwa ni kujua top 5. Are you ready for top 5? So let's get to them. We need all the girls kwenye stage.
Utaratibu wa kuwataja. Ningependa kumkaribisha jaji namba 3 ambaye anaitwa Red Rose kututajia mshiriki aliyefuata kuingia kwenye tano bora.
Eh? Nini? Ah, achana nao. Hatuna taa, hatuna nini. Au wako nje kabisa. Hapa ndo ukatamu, nigie ile flash nipige picha. Ile flash. Chukua mabetri pale chini, pale mabetri ya chaji.
Mshiriki nambari 16. 2016 Miss IFM. Karibu. Number 14 Neema. 14. Hao ndo washiriki wetu waliofanikiwa kuingia top. Waweze kutumia lugha gani? Kiswahili. Na kusahau mazingira yanayowazunguka.
Naomba nisikie makofi jamani. Huyo anavua leo taji lake na kumvalisha mtu mwingine. Sijui atakuwa nani.
Tunajivunia sana uwepo wa sponsor wetu na sponsor wetu mkuu akiwa Red Bull, na vile vile na wengine wote walioshiriki na sisi kuweza kuwavalisha na kufanikisha tukio letu la leo. Pamoja na hao pia napenda kuwashukuru sana zaidi ya sana majaji wetu waliotusaidia katika maamuzi usiku wa leo. Ningependa kumkaribisha jaji aliyejiandaa kwa ajili ya kutaja mshindi kuja hapa juu.
Mshindi wa tatu wa Miss IFM 2016 inachukuliwa na namba 14 Neema Michael.
Atavalishwa taji.
Tumebakiwa na
Anavalishwa taji, huyo ni second runner up katika Miss IFM 2016.
1 1.
IFM mwaka 2016. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
How do you feel?
Ecstatic. I feel
Did you see this coming?
not really, because there are 17 people in the competition, so, all you do is keeping your hopes up.
Okay. Unahisi majaji wameangalia nini mpaka wewe ukawa mshindi?
I don't know, everything wameangalia ambacho mimi nacho, then I think that's what they were looking for. That's why I got it.
Una plans za kushiriki Miss Tanzania?
Maybe, I haven't decided yet. Yeah.
Unaweza kuambia nini young girls ambao wanaangalia sasa hivi?
Follow your dreams. That's all you can do. Yeah.
Mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa na mambo ya mitindo actually yamekuwa na scandals nyingi sana. Wewe unaionaje mpaka umeamua sasa hivi kuja kushiriki? Ulikuwa ufahamu ama ulikuwa unafahamu au ikawaje?
Najua, lakini yes, ndio hizo scandals zipo, and maybe they are true, maybe they are not. But all I can do is do what I want to do and keep it clean. That's all.
Martin, vipi?
Bomba kabisa, nakwaje?
Umeonaje mashindano?
Miss IFM ni moja kati ya mashindano makubwa sana ambayo lina nguvu sana, linakuwa na warembo wazuri sana. Kwa hiyo nikisikia kuna kuwa mgeni rasmi au kuwa jaji kwenye Miss IFM, lazima nifanye research niweze kuwajua warembo before sijaja, kwa sababu unaweza ukaja ukashangaa na urushiwa chupa, kwa sababu kila mtu anajiamini afu ni wana nguvu ya IFM.
Okay, ulikuwa mmoja kati ya judges ambao walikuwa wanahusika. Oh, mlikuwa mnatumia vigezo gani?
Cha kwanza huwa naangalia urembo. Cha pili lazima msichana awe na uwezo wa kujielezea na pia awe na vigezo vyote vinavyohitajika kwa msichana kuweza kushinda Miss Tanzania. Kwa sababu unapoonya warembo wa vyuo mara nyingi wanakuwa wanabebana kwa sababu ni wanafunzi wa vyuo, lakini wanaangalia vigezo vyote vinavyomhitaji msichana aweze kushinda Miss Tanzania. Ndio maana pale nilisema jamani, nadhani Miss Tanzania mwaka huu atatoka Miss IFM.
Unadhani lugha inamsababisha mtu ashinde?
Hapana. Ukitumia lugha ya kijijini kwenu inaweza ikawa tatizo, lakini kama ni Kiswahili fasaha unashinda. Kama utatumia Kiingereza pia na itakiwa ni Kiingereza fasaha bado utashinda.
Wasichana ambao wamebaki wana stand chance gani kwenye Miss Tanzania?
I can see they are winners as long as watafanya research, atafanya, unajua shindano lote lazima ulijue. Ukishalijua shindano, yani toka tunaingia tumshindi tulishamuona, kwa sababu tayari ni msichana ambaye anajiamini na anajua nini anaenda kukifanya kwenye stage.
Kwa nataka kuniambia nyie mlikuwa mnafahamu mshindi tangu mwanzo?
Tulikuwa tunaona kabisa top 3 tulikuwa tunaiona. Yeah, ila kumpata mshindi ni kwenye kujibu kwake maswali ndio kumwezesha kushinda.
Asante.
Asante sana.